Haya hapa ni mambo matano usiyoyafahamu kuhusiana na 21 Savage. Jambo la tano litakushangaza zaidi. Mwaka 2013 wakati 21 Savage akisherekea siku yake ya kuzaliwa, alipigwa risasi sita na kikundi cha genge la wahuni. Alifanikiwa kupona, lakini rafiki yake kipenzi aitwaye Johnny alifariki siku hiyo. Ni mzaliwa wa Uingereza, London. Alihamia Marekani kama mhamiaji haramu na hii ni baada ya wazazi wake kuachana akiwa na umri wa miaka 7. Mama yake ndiye aliyehamia Atlanta nchini Marekani. Mwaka 2019 alikamatwa na US Immigrant and Custom Enforcement ICE na ndipo alithibitisha kuwa ni raia wa Uingereza aliyeingia Marekani mwaka 2005. Viza yake iliisha mwaka 2006. Mwaka 2023 Savage alipokea green card iliyomfanya kisheria kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Mpaka mwaka 2028 ndipo atakuwa na haki ya kuwa raia wa Marekani kabisa. Jambo la tatu, akiwa darasa la saba, janja kabisa, 21 Savage aliwekwa chini ya ulinzi wa kifungo cha nje, probation, kwa kosa la kumiliki silaha. Baadaye alikiuka masharti alipofika darasa la nane na kufungiwa milele kuhudhuria shule yoyote katika wilaya ya DeKalb. Jambo la nne, baada ya kuacha shule alijiunga na genge la uhalifu lenye mahusiano ya karibu na genge maarufu lijulikanalo kama Bloods. Akawa member full time katika shughuli za kihalifu ambazo ni pamoja na kuuza bangi, kuteka na kuiba magari. Jambo la tano, alama yake usoni, namaanisha tattoo, imehamasishwa na kaka yake. Ukiachana na adlibs za 21 Savage, hapa namaanisha sasa 21, 21 21 Savage anajulikana sana kwa tattoo yake ya kisu iliyopo katika paji lake la uso. Awali yeye na mdogo wake aitwaye Quantavius walipanga kuchora tattoo inayofanana katikati ya kidole gumba na kidole cha shahada. Kulingana na maelezo ya 21 Savage, Quantavius alichora tattoo ya kisu kwenye paji lake la uso bila kumshirikisha. Miaka kadhaa baadaye alipigwa risasi na kuuawa. Savage kumwenzi mdogo wake ndipo akaamua na yeye kuchora tattoo ya kisu kwenye paji lake la uso. I go by the name Credo the King. Tukutane kesho.